Mkutano wa kihistoria kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un umefanyika nchini Singapore. Wawili hao walikutana kwanza kwa dakika 38 kwa mujibu wa ikulu ya White House, na walikuwa ni wawili hao pekee na wakalimani wao. Mkutano huo ulianza kwa viongozi wawili kusalimiana kwa tabasamu na kisha kuelekea ukumbi wa maktaba ya Cappella Hotel kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya mkutano wa ana kwa ana baina yao. Bwana Trump amesema wawili hao walipiga hatua kubwa na kwamba karibuni kutakuwa na sherehe ya kutia saini nyaraka za makubaliano. Wamekuwa wakijadiliana kuhusu njia za kupunguza uhasama rasi ya Korea ya Kati na Korea Kaskazini pamoja na Marekani na pia jinsi ya kupunguza silaha za nyuklia. Akizungumza kabla ya mkutano, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema kuwa Umoja wa Mataifa utatoa msaada wowote ili kuhamasisha makubaliano hayo. Watu wengi wameweza kufika katika mkutano huo, akiwemo mcheza kikapu wa zamani wa NBA Dennis Rodman. Amefika Singapore asubuhi hii ya leo kwa ajili ya mkutano huo. Rodman ambaye ni rafiki wa kiongozi wa Korea Kaskazini amesema kuwa anafurahi kufika na kushuhudia mkutano huo wa kihistoria. Uhusiano wa viongozi hawa wawili umepitia kwenye milima na mabonde kwa kipindi cha miezi 18 iliyopita, wakirushiana matusi na kutishiana vita kabla ya uhusiano wao kuchukua mkondo mwingine na kuamua wawili hao kukutana. Baadaye Kim alitangaza kuwa nchi yake imefanikiwa mpango wake wa kuwa taifa la nyuklia, ikiwa ni silaha zinazoweza kufikia Marekani. Lakini mwanzoni mwa mwaka 2018 Korea Kaskazini ilianza kuboresha mahusiano ya Korea Kusini kwa kupeleka timu na ujumbe kwenye mchuano ya Olympic mjini Pyeongchang. Tangu wakati huu, njia ya kuelekea mkutano huu ikawa yenye changamoto, Trump akiahirisha kabisa, lakini sasa viongozi hao watakaa pamoja. Singapore ni nchi ya tatu ambayo Kim Jong Un ametembelea tangu alipokuwa kiongozi mwaka 2011. Safari yake ya kwanza ilikuwa nchini China mwezi Machi, na mwezi Aprili akawa kiongozi wa kwanza wa Korea Kaskazini kutembelea Korea Kusini ambapo alikutana na Moon Jae-in.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya GlobalPublishers sasa.